Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Paula ameweza kumjibu Marioo. Paula ameweza kumjibu Marioo baada ya Marioo bwana kuwa amekuja na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Paula, kwa sababu leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 15 Julai mwaka 2002. Kwa leo anatimiza miaka 21. Marioo amemposti hapa na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu hii ya kuzaliwa, lakini akatutonya kwamba Paula tayari ni mama kijacho. Yaani tayari Paula ana ujauzito wa Marioo. Paula tayari ana ujauzito wa Marioo. Wanafanya mapenzi hawa. Kwa hiyo manake matokeo kama hayo ni kitu cha kawaida, si kitu cha kushangaza, si kitu cha kutafakarisha, ni vitu vya kawaida kwa sababu wanafanya mapenzi. Sasa hapa bwana Marioo ameposti picha akiwa na Paula na kusema kwamba happy birthday my love, my everything Mama Kija. Anasema nakupenda sana Paula. Mama Kija nakupenda sana Paula. Paula akaja akasema you mean a lot to me. Yaani wewe una maana kubwa sana kwangu. Yakaja akasema kwamba tunasubiri mtoto wetu, kwa sababu kwamba Paula mwaka jana Rayvanny alimedi a lot, leo badi kwamba leo Marioo badi mwakani sijui atakuwa ni nani. Anasema tupe orodha, tujipange kisaikolojia. Hiyo mwingine pia akaja akasema kwamba kinachofuata sijui ni kipi. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Paula tunakupenda, kwa sababu kwamba mwakani sijui Paula atakuwa na nani tena. So watu wanamtabiria Paula kwamba kwenye kila birthday yake lazima atakuwa na mwanaume mwingine mpya. Kwa sababu kwamba allo, huyo akaja akasema wewe tena. Huyo akaja akasema Paula miss you. Happy birthday Paula. Kwa sababu kwamba Paula haya za tuone mwisho wake, kama hata hizi caption za my love my everything utaziona tena. Watu wanamwambia kwamba Paula ukizaa tu basi hapo ndo utakuwa mwisho wa kuona hata hizi caption za Marioo ambazo anakuwa anaziandika I love you, I love you so much, you are my everything, you are my nini nini. Tutaacha kuziona. Kwa mwamba atapunguza upendo au atamwacha, au sio? Kiza kuzaa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Paula we mimba yake una mimba yake kweli? Usije mpiga mtoto wa watu, Mungu anakuona. Mwingine pia akaja akasema wewe si ulipata sifuri. Sasa kimombo na wewe wapi na wapi Paula? Sasa huyu hapa anasema kwamba wanamuuliza Paula, wewe kweli una mimba yake, usije akampiga mtoto wa watu. Maana yake Marioo akapigwa na kitu kizito kichwani. Bwana na mimba yako, kumbe mimba sio yake, au na mimba yako, kumbe hana mimba. Mwingine pia akaja akasema Paula, happy birthday baby girl, mama kijacho, Mola akulinde na macho ya mahasidi mwanangu. Anasema mimi ni your number one fan. Anasema I love you so much. Mwingine pia akaja akasema kura chume cho, kwa sababu kwamba hata Rayvanny alikuwaga hivi hivi. Anasema wewe ni wa kuchezewa tu. Anasema kwamba ukikataa na kuja na proof. Mwingine pia akaja akasema please naomba niwe rafiki yako Paula. Anasema kwamba niko na kitu nataka kujifunza kwako. Mwingine pia akaja akasema ulipo nipo dada Paula wangu. Mwingine akaja akasema roho ya Marioo nawapenda sana, kwa sababu kwamba hamna kazi, sema nini? Tulia sasa, wacha utoto utoto Paula. Akaja akasema happy birthday kipenzi chetu Paula. Akaja akasema kwamba Paula we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaona sifa kumuita Mama Kija wala hujatustua. Anasema ila namuonea huruma huyo mjukuu anayekuja. Pia akaja akasema sasa mbona kama imekuuma mzee. Mwingine pia akaja akasema ongeza ujuzi kwenye kusuka besti. Haya mengine ya kupitage. Anasema hii ni sehemu ya kuchangamsha genge. Ukija kwa stress zako naweza kwa kwamba ukija na stress zako naweza nikakuongezea zingine. Okay. Akaja akasema kwamba sema nyie kapo yenu hii haitofika mbali. Anasema kwamba anawaambieni kabisa. Na mwingine pia akaja akasema I'm sure Paula hajapenda hizi mapicha picha juu hajakaa vizuri. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mbona hamjapendeza jamani, sio kwa ubaya lakini. So watu wanaona kama kwenye hizo picha Marioo pamoja na Paula hawajapendeza kivile, kwa sababu kwamba the last slide I'm sure ndio ya simu ya Paula, kisha hizo zingine kavaa redi sasa ndio really Paula. Anasema kwamba mpaka sasa haja comment, hajapendeza hizo picha. Yakaja akasema kumbe Paula ni mweusi jamani, hapa ndo tulisemaga filter waachie wao. Anasema ila Marioo ni mzuri, at least anaonesha the real you, kwamba at least anaonesha the real you, wewe mpenda filter. Yakaja akasema tunasemaga uongo, lakini hawa mastaa wengi wanabebwa na filter. Yakaja akasema kwamba dada huyo Paula hapo, huyo ni natural, hata makeup hana, ila bado ni mrembo. Je, huyo shangazi yenu huko alishawahi kupiga picha bila makeup? Manake anamuulizia Faima. Kwa sasa kwamba mkimaliza huu mwaka pamoja mniite mbwa, nimekaa kule nyuma. Yakaja akasema wivu ndo unakusumbua wewe. Kwa sasa kwamba wewe ni mbwa tangiapo hata wasipomaliza mwaka. Kwa sasa kwamba hivi huwa kuna faida yoyote ya kuwanenea watu mabaya kama hivi? Kwa sasa kwamba tayari wewe ni mbwa, tena mbwa koko, wivu wa kijinga, watu hawakujui huwajui, unawaombea mabaya, wame kudhulumu kitu gani? Mwingine pia akaja akasema achana na kukuzalia, akibeba tu mimba niko pale. Amerudia comment huyo. Kwa sasa kwamba mwamba mbegu zako na Ray, Kwamba mwamba mbegu zako na Ray, kwamba nguvu zako na Ray zako ndo zina nguvu zaidi. Kwamba bwana Rayvanny yeye alikaa naye kwa kipindi kirefu hakuweza kumzalisha, au sio? Yakaja akasema Rayvanny hana mbegu, hata kale katoto ka Faima alibambikiwa. Yakaja akasema acha masijala yako wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba uzuri na mwakani atakuwa location ya birthday na bwana mpya. Anasema alianza Rayvanny, wewe next step. Kwamba alianza Rayvanny, wewe next step unknown. Naona bwana kwamba bwana kila mwaka kwenye birthday location anakuwa na bwana mpya.